Mm. Amjambo, amjambo wakaaji wa teritwari ya Fizi kwa jumla, sekteri zetu ine: Nganja, Mtambala, Tanganyika na Lulenge. Ninawasalimu wote wakaaji wa teritwari ya Fizi na watumishi wote wafanyakazi wa vitengo mbalimbali pamoja na mapastere wa makanisa mbalimbali. Sauti iko inasema hapa ni sauti ya Mwami Ibonge Itao Ilunga, vice president wa ba chef de village ba territoire muzima ya Fizi. Niko ninafanya hii message na hii audio leo siku ya sita tarehe 2 mwezi wa munane. Ninafanya hii message niko mumungini ya Nyange kumpaka wa territoire ya Fizi ama wa province ya Sud Kivu na province ya Nord Katanga, province ya Tanganyika. Sasa message hii inawalenga wakaaji wa Fizi pamoja pia na makundi ya wazalendo wanaotumika shughuli zao za ukombozi wa nchi mu teritwari ya Fizi. Na niko ninasema hii tangazo ama hii sauti kwa niaba ya watoto ba Fizi pamoja pia na kwa niaba ya Bami. Nitafanya hii voice moja tu, sitafanya vipande vipande, hata kama inaweza kufika kwenye dakika 10, mtavumilia kuisoma hivyo hivyo, lakini nitasema moja juu isipoteze vingine vipande. Na ninataka hii voice isambazwe kwenye makundi yote ambayo inaweza kutusaidia kufikisha hii message kwa wahusika. Message yangu inawalenga wazalendo, wale wanaoitwa kwamba ni maaskari wetu wanaotupigania kwa ajili ya ukombozi wa nchi yetu. Tunajua wazi kama kazi ambayo vijana wametumika na mpaka sasa hivi wanaendelea kutumika ni kazi kubwa na nzuri ya kuheshimika kwa ajili ya kulinda na kukinga familia zetu pamoja na udongo wetu usinyang'anywe na maadui ambao wamekuwa na njama mbaya kwa ajili ya nchi yetu. Na nimesema kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu Fizi hawaishi Wabembe tu, tuna kabila nyingi zinazoishi Fizi na wote wanatakiwa wasikie hii ujumbe. Jambo la kwanza ninataka kusema, nataka niwaeleweshe watu jambo fulani ambalo watu hawajui. Tariki 8 za mwezi wa sita na tariki 7 8 wami wote wa teritwari ya Fizi Itombwe walikutanana mumungini ya Lubonja sous coordination ya chef de groupement wa Babungwe Sud, president wa ANATC Kilinda Mwene Batu Waine. Na hiyo kikao ilifanyika en presence ya chef de secteur wa Nganja. Kuna mambo mengi yaliyosemekana kwenye hiyo kikao, lakini neno muhimu ambalo lilisemwa kwenye hicho kikao ilikuwa kwa sababu ya trakaseri pamoja pia na namna gani tunaweza kuwajerewa vijana wetu, kuwahudumia namna gani ya kupata ulaji. Watu wote waliokutanana kwenye hicho kikao kama vile wami, tulikubaliana kusema kwamba vijana wameweka makamba barabarani ni kwa ajili ya kujitafutia chakula, lakini sasa mpaka hivi vijana hizo pesa wanazozichukua kwenye hiyo makamba hazionekani kwenye siku zinaenda, hazijulikani zinafanya kazi gani. Moja kwa moja sisi kama vile wami wa teritwari ya Fizi kupitia Mwami Mlela Bantu chef de groupement wa Basikashilo Alilance message akasema kama tangu leo tunatosha barrière zote zenye ziko mabarabara zenye zinawekwa na wazalendo, na sisi kama vile wami tutachukua taratibu nyingine ya kuangalia gisi gani tutakuwa tuna contribuer ama tutakuwa tunachanga ile effort de guerre. Kikao hicho hakikuishia hapo cha tariki 9 na 8. Kikao kiliendelea mumungini ya Fizi kenye kilikuwa supervisé na bwana Etuba Alonda John, chef de village wa Ake wa Bakechi, ambaye yeye ndiye président wa bachef de village bote ba territoire ya Fizi. Ilikuwa ni marudio ya kikao ambacho wami walikifanya mumungini ya Lubonja. Hicho kikao kilikuwa na maamuzi yale yale yaliyosemekana pale kwenye mji wa Lubonja, kusema kama makamba zote zilizoko mabarabara zinatakiwa zitoshewe, alafu baadaye wami watakaa chini kuangalia gisi gani wanaweza kuacha mabarrière makamba sehemu fulani fulani kwa ajili ya tozo, na hizo kamba zitakuwa na majetons. Mtu akishanunua jeton yake kwa siku anaweza kutembea territoire mzima ya Fizi na atatembea bila shida, kwa sababu atakuwa ameshafanya effort de guerre yake kwa hiyo siku. Hizo habari tulizifikisha mpaka kwenye kuwa wakubwa wa makundi yote yanayo œuvrer mterritoire ya Fizi, kuanza mzee William Amuri Yakutumba mpaka kwa Ngoma Nzito, wote walipewa hiyo message kusema kama batoshe batu yabo mu mabarabara. Lakini mpaka sasa hivi gisi tuko tunasema hapa, tuko tunaendelea kuona kamba zinaendelea kuwa mu mabarabara. Maana yake sauti ya wami haipokelewi na wazalendo, na sisi tunajua kama wazalendo ni watoto wetu sisi. Wao wanapigana na sisi tunawatia nguvu kwa njia moja au nyingine. Wami wanachangia asilimia nyingi katika kuwasapoti wazalendo. Njo sasa mimi kwa niaba ya wami wa territoire ya Fizi ninakuja kusimama kutuma hii message kuwazalendo wale ambao mpaka sasa hivi wanakatala kutoa makamba yao mabarabara, na mpaka hivi wangaliki wanaendelea kutoza hizo pesa, wengine wanazitoza kwa nguvu na kunyanyasa na kutracasser population ya territoire ya Fizi na bapassager. Njo hapo kwenye niko ninataka wale wenye banatia zile makamba mu mabarabara basikilize hii message. Bami ba territoire ya Fizi banatosha siku 7 kuanza leo tarehe 2 za mwezi wa 8 mpaka kufika tarehe 9, tarehe 10 za hii mwezi wa 8. Bami ba territoire ya Fizi tunasema hatupendi tuone ingine kamba yenye ingaliki mubarabara. Ninarudilia, kuanza leo tarehe 2 mpaka tarehe 10 za mwezi wa 8 mwaka wa 2025, bami ba territoire ya Fizi tunasema hatupendi tuone ingine kamba ingaliki mubarabara kwa ajili ya kutoza pesa. Michango ya kusaidia wazalendo iko inachangiwa mingi katika njia mbalimbali, lakini hii ya kutia makamba mubarabara kwa ajili ya kutoza watu pesa, hilo jambo limekataliwa na kongamano ama congrès ya bachef coutumier ba territoire ya Fizi. Sasa tahadhari hiyo tumeipeleka kwa wale ambao wamejisikia kuwa wao hawawezi kupinga. Kufika tarehe 11, matukio yoyote ile itakayotokea kwa wale ambao wako wanatia makamba mubarabara, wenye wanadharau vinywa vya bami, hatupendi miali, hatupendi miali. Sisi ni bamwami na batoto benye bako wanapigana ama wale wazalendo ni watoto wetu sisi, na mtoto hawezi kupanda juu ya baba yake. Kama mumechukua silaha kwa ajili ya kutetea familia zenu, kwa ajili ya kutetea bulongo yenu, munapaswa pia kuwa na adabu na heshima kwa wami. Tunaomba kila kiongozi yeyote mwenye ana kundi mu territoire ya Fizi ya baaskari ba kizalendo aanze kuambia watu wake watoshe kamba zenye wanatia mubarabara kuanza tarehe 11.
Matokeo yatakayotokea kwenye hizo kamba zenye ziko mabarabara zenye zinawekwa kinyume na zinapinga utaratibu ambao wami wametoa. Hatupendi miali. Hatupendi walisema oh, walifanya hivi kwa sababu sisi tuko Wafulero, walifanya hivi kwa sababu sisi watu wa Kubilima, wamefanya hivi kwa ajili sisi ni Wazoba. Hatupendi hiyo miali kwa sababu avertissement ziisha kuwa nyingi na mpendi kusikia. Serikali imetoa off, imesema yeyote anayetaka kuwa mzalendo aende aorozeshwe ili ajulikane, na kama ni kutaka waorozeshwe ni kwa sababu waanze pata kidogo yenye inaweza kuwa inakizi mahitaji yao. Lakini makamba zinatiliwa mabarabara ni pesa za kukunywa pombe, na mkisha kunywa pombe tena mnaanza pigana masase na kutracasser population. Tunakamata decision finale. Kamba yoyote itakayoonekana mubarabara za territoire ya Fizi kuanza Lulenge mpaka kufika Makobola, chochote kile mtakachokiona, hatupendi miali, kwa sababu hilo jambo tutalifuatilia kwa nguvu na kwa makini. La kwanza hilo. La pili, hatupendi kundi lingine jipya litakaloundwa mteritwari ya Fizi kwa ajili ya kusema kwamba ni kundi la mtu fulani. Mtu yeyote mwenye kuwa na nia na mawazo ya kufanya uzalendo ajiunge na makundi yenye iko ina evre mteritwari ya Fizi. Kundi la Ngoma Mzito liko pale. Kama wewe unapenda kupigania nchi, jiunge na Ngoma Mzito. Kundi la Bwana Rene Itongwa liko pale. Kama wewe unapenda kuwa mzalendo, jiunge na Rene Itongwa. Na makundi mengine, CNPSC ya mzee ya Kutumba iko pale, jiunge na CNPSC. Lakini tukisikia eti kundi lingine jipya linaanzishwa kwa ajili ya kuja kuleta tu wingi wingi wa makundi makundi mu territoire ya Fizi, bami ba territoire ya Fizi tunakatala hilo jambo na tunapeleka hii message kuba diaspora benye bako banaunda makundi huku kwetu Fizi. Acheni kutoa pesa kwa kuunda makundi madogo madogo ambayo yanasababisha usalama kuwa mdogo kwa ajili ya raia. Niko ninaomba tafadhalini sana musikie hii message na muiheshimie, na atakayekataa, ule yeyote mwenye anajisikia yeye ni zaidi ya wami ama ni zaidi ya serikali, aendelee kuweka kamba yake mubarabara. Lakini sisi bami tumeshaamua kufanya reaction kwa ajili ya baempoli, kwa ajili ya wale watu ambao hawana nidhamu. Mwenye anasikia hii message apatie mwingine, na tunawapa siku 7 tusione tena kamba mubarabara, na kamba zikionekana, ile kamba yoyote tutaona mubarabara, kile kenye mutapatana nacho ama mtakutanana nacho, hatupendi miali. Kila mzazi mwenye kuwa na mtoto wake muuzalendo, ambia mtoto wako hii ni sauti ya Bami ba territoire ya Fizi, na huyo anayesema ni mwami wa village ya Basimilenge ambaye ninasema kwa niaba ya Bami, chef de village wa Iseke, vice president wa Bami, amemta Nabii Mbembe. Na hili lisikilizwe na liheshimike, na atakayelichukulia kwa mzaa atajionea kumwili. Ili tunalisema na tumehakikisha, kwa sababu tumeshawapatia avertissement nyingi, na hii ni avertissement ya mwisho. Asante sana. Atakayesikia audio hii atume kwa mtu mwingine na awafikishie wazalendo wote wanaokaa kwenye mabarabara. Asante, tunashukuru. Kwa niaba ya Bubembe, Bami wanasema hivyo, tunapenda watu wetu waishi kwa amani. Sio kwamba sisi tunaishi mteritwari ya Fizi, watu wanaoishi Mfizi wakose amani na Fizi akuya kuwa M23. Batu wenye wanapaswa kosa amani ni watu wenye bako Bukavu, bako Goma na mafasi zile zinakamatiwa na M23. Lakini fasi yenye inadhibitiwa na serikali la jeshi la Kongo pamoja na wazalendo, tunatakiwa tupate tuone amani. Siku za zilipita hapa tulikuwa tunalalamika ba FARDC banatiatia makamba, ba FARDC banatiatia makamba. Sasa kama mwe bazalendo ndio mnakia kuokoa watu, tena mwe ndio mlishaweka makamba kushinda hata ya ba FARDC. Kwa hiyo sisi wami tutafatana na hizo kamba juu haziko zinaturizisha.
Tuko tunafanya michango, ma effort de guerre na kongolewa nyumba kwa nyumba, mabotike yuko natosha franga, na kuko mipango ingine yuko inaendelea kufanyika na serikali inasema eti kwamba muorozeshwe ili mjulikane mko bangapi juu mwanze pata pesa. Lakini wengine wanakataa kwenda kuorozeshwa kwa ajili waendelee kubakia wanatoza mabarabarani. Na ule mwenye anajisikia yeye hata orozeshwa afanye saa vile jinsi mzee William Amuri Yakutumba alifanyaka mu 2006, 2007, alikataa mambo yote yaliyopangwa na serikali na akaenda kaa zake msituni, hakutiaka kamba hata fasi mwa barabara. Na mwe nabo benye banakatala kwenda kuorozeshwa, mwende misituni mukae mungoyele kile ke muko munangoya, lakini kwa kutia makamba mbarabara, sie ba mwami tunakatala na tutabifuatilia tena kwa nguvu na makini baada ya hizi siku 7 ambazo tunawapatia. Hii ni sauti ya Nabii Mbembe, Chef Coutumier. Merci.